Huko nchini Kenya, polisi wamefyatua gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji ambao wameonekana tena kukusanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Nairobi. Nilifanya mahojiano na Mialano Tangania David ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Nairobi, Kenya. Nilitaka kufahamu kutoka kwake kwa nini Wakenya wamerudi tena mitaani au mabarabarani wakati rais wa nchi hiyo amekataa kutia saini mswada huo. Mialano alianza kwa kujibu.
Kwa kweli hata siku ya leo, ijapokuwa rais alitupilia mbali mswada ule wa pesa, lakini wananchi wamejitokeza tena siku ya leo ambayo ilikuwa programu yao ya kuingia Ikulu. Unajua wananchi tena hawana imani. Rais wao aliwapea ahadi nyingi sana wakati ya kampeni ya kusema atafanya vile vyenye wao watahitaji. Sasa imekuwa miaka 2 sasa anazidi kusafiri na ndege za bei ya juu sana, tena ndege za kigeni, na vile wananchi havikufaulu. Sasa ikaonekana kwao hawana imani na yeye, hata akiongea kitu hawamwamini. Ndiposa wakati rais aliposema ametupilia mbali mswada huo na ameutupa, lakini wananchi mpaka sasa hawana imani na yeye. Kwa sababu huwa anaongea hivyo, wao kijana wanasema anaongea hivyo kwa kutaka kuwazubaisha, but yeye anazubaisha tu wao, lakini hana nia ya kutupa mswada huo.
Wananchi wanaonekana kujawa na hasira kwelikweli. Maandamano haya yameonekana yamechukua sura tofauti kama ilivyokuwa inatarajiwa hapo awali. Hii itampelekea Rais William Ruto kuweza kujiuzulu?
Ya, kwa sababu hali kama na hii ikizidi kuendelea kabisa, kutafika mahali rais anaweza kaweka mikono juu kama kwa kweli ni rais ambaye anataka kutumikia wananchi, kwa sababu kitu kikubwa ambao kwa siku ya leo kimewatuma wananchi waende barabarani tena ni kusema katiba yao ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema hivi, kama rais amekataa kusaini mswada na ameutupilia mbali, katiba inasema anapaswa aongee kiini cha yeye kutupa mswada huo mbali, na kisha baadaye achukue mswada huo haurudishi bungeni. Akisharudisha bungeni, huko bungeni hupaswi kukataliwa ama upitishwe tena mara ya pili. Sasa wao wameambiwa bunge lao wanaingia likizo, watarudi tena tariki 27 mwezi wa 7. Na katiba yao imesema ya kwamba kama mswada huo haukuwekwa sahini ama kurudishwa bungeni mnamo siku 14, mswada huo unageuka kuwa sheria. Sasa na hicho ndio kinawatuma wao wasikie woga, wakasema hapana, ni kama vile ni mchezo rais amefanya kutaka kuwapoza. Sasa kama yeye hatafanya jambo hilo, kuchukua mswada huo arudishe bungeni, aite bunge lirudie kwa kazi, wapitishe ama wautupilie mbali mswada huo. Sasa na rais naye yuko makini hapo, kwa sababu akirudisha bungeni na wanabunge wakitupa mswada huo, itaonekana moja kwa moja wananchi hawana imani na uongozi wa Bwana Ruto. Sasa hapo ndio kuna mchezo wa kuigiza kati ya raia na serikali iliyoko madarakani. Serikali iliyoko madarakani imesema ya kwamba inatupilia raia, wao wanataka nono, kama ametupa kweli kweli arudishe wapi bungeni, wabunge waupitishe au tena wautupe tena mswada huo. Na yeye hawezi akarudisha mswada huo, kwa sababu akirudisha bungeni wakiangusha mswada huo itakuwa moja kwa moja ni kura ya wananchi kutokuwa na imani na uongozi wa Ruto. Sasa wataambia nani ya uchaguzi iandae uchaguzi mwingine iwe Ruto akubali hicho, na ndio maana wananchi wanazidi kuingia barabarani, na ikizidi hali hii, kwa sababu wamempatia siku 7. Leo walikuwa wanajiandaa kuingia Ikulu, lakini vyombo vya usalama pamoja na jeshi wanazidi kuwazuia kuingia Ikulu.
Katika video moja hivi ambayo ilitembea tembea kwenye mitandao ya kijamii haswa mtandao wa WhatsApp na Facebook, mwanaharakati na wakili Miguna Miguna ambaye aliwahi kuishi uhamishoni katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba mswada huu ambao umepelekwa bungeni ukaidhinishwa tena Rais William Ruto akaja akakataa kusaini, ulitengenezwa Marekani kwa maslahi ya watu wa huko. Na kuna taarifa ambazo tumezipata hivi punde, IMF imesema kwamba Kenya inastahili kusaidiwa. Cha kujiuliza hapa, hii janja janja ambayo rais anaifanya kuhusu mswada huu, yawezekana Miguna Miguna akawa yuko sahihi kwa kile ambacho alikizungumza?
Ya jambo hilo ambalo Miguna Miguna alikwenda kuliongea, Anaweza kuwa sahihi na asiwe sahihi. Kwa nini tuseme hili? Wananchi wana mawazo kama hayo ya Bwana Miguna Miguna. Wanasema ya kwamba ili rais hakubali mswada huo wa trilioni 4.5 huko juu, wananchi waupitishe bungeni. Wao wanasema ya kwamba kivyao wananchi inaonekana kama anapewa shinikizo na World Bank na hii banki ingine ya kupeana mikopo IMF, na wengine wanasema ya kwamba anapewa shinikizo na Marekani. Lakini tukiangalia katika vigezo viliopo, ingelikuwa kweli anapewa msukumo na IMF ama anapewa msukumo na World Bank ama anapewa msukumo na Marekani, kwa nini sasa katika bili hii wamesema ya kwamba wao wanataka kampuni zote za kutoka nchi ambazo zinaingiza vitu katika nchi ya Kenya watatozwa ushuru maradufu kuliko zile kampuni za wananchi wa Kenya ambao wako na makampuni wao hawatatozwa ushuru. Unaona vitu viwili. Na wakati hiyo mswada ulipokuwa ukipigwa kura, kuna kampuni hii ya Coca-Cola, na unajua kampuni ya Coca-Cola ina makao makuu Marekani na ni ya Marekani. Wakati walipoanza kupiga kura, wao walitishia watafunga virago vyao katika nchi ya Kenya Coca-Cola, na hawatasambaza tena vinywaji vyao nani hapa Kenya, ijapo kama Kenya ikipitisha au bunge ikipitisha mswada huo. Sasa tukiangalia hivyo na venye vile watu wanasema kunaweza kuwa na mambo mawili tofauti, lakini sasa hatujui kwa sababu kwa nini serikali iliyoko madarakani ilitaka iweke budget ya trilioni 4.5. Labda ni kwa kulipa madeni ambao ilikuwa kitambo. Unajua serikali ilipotoka madarakani ya Bwana Uhuru iliacha deni. Serikali hii tena wakati walipoingia kwa kutaka kuficha kunani pengo lile walichukua madeni. Sasa watu sasa wanajiuliza, akiweka mswada huu ukipita huu mswada ni trilioni 4.5, na trilioni 4.5 kutoka hapa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, je, nchi ya Kenya kweli itaweza kupata pesa hiyo? Na kama ikufikisha trilioni 4, ikifikisha trilioni 1.5, yaani trilioni 2.5 itabidi waende kukopa kwa IMF ama World Bank. Na nchi wananchi hawataki tena Kenya ingie kwenye madeni, na watu wanalia, wana mzigo wa maisha. Na ndio kitu kikubwa na changamoto kubwa ambao imesukuma hao Gen Z barabarani na kukataa mswada na kuutupilia mbali. Kwa hiyo saa moja anaweza kuwa sahihi ama asiwe sahihi.